Bunge oye!
Oye.
Kwa majina naitwa Job Mugodi kama deputy president wa bunge la wananchi. Yaani mimi ni deputy president wa bunge la wananchi Nakuru County. Kitu yenye nitaenda kwa kwanza, direct to the point. Corruption in counties ni ukweli, na mimi siendangi ati naongea zigzag, maana mimi ni mchungaji. Hapa Nakuru ndio inaongoza kwa corruption. Kwanza huyu gavana mwenye ako ambaye anaitwa Susan Kihika, yeye ndo mtu corrupt number one. Kitu ya kwanza tunaona siku hizi ni magunsu wanapewa pesa vijana. Ukijaribu kuongea vibaya kwa gavana unakutwa na vijana ambao wamelipwa na gavana. Wacha nikwambie gavana, hao vijana hawatakupigia kura, sisi ndo tutakupigia kura na walipe tu, lakini tunaona, usifikiri hatuoni. Tuliona juzi ukiwa kwa Senate ukijaribu kuulizwa ya kwamba unasema ati choo moja umeunda na milioni 1, milioni 10. Choo gani hiyo yenye inaundwa na milioni 10 choo? Yaani hiyo choo ukienda kukaa kuendea haja inatoa mpaka maji. We gavana, tumejua hii mchezo yenye unafanya, na wacha nikuambie wewe ni one term. Wewe ni one term na unaenda nyumbani upende usipende. Gavana, lazima utaenda nyumbani, maana hatujaona kazi yenye umetufanyia kama wakazi wa hapa Nakuru. Ninaongea hivyo kama mkazi wa Nakuru kuanzia miaka ya kitambo. Nimelinganisha ama gavana wawili wenye washai kuwa na wewe, nimeona wewe hata unafaa saa hii uimpichiwe utoke kwa hiyo ofisi uende nyumbani. Kitu ya pili, ninaenda kwa Gachagua. Gachagua anaongea ukweli mtupu. Gachagua anaongea ukweli mtupu, na ule ndio nabii ambaye amebaki, maana nabii ambaye tulikuwa tunatambua ni Raila na amezoea kumezwa na serikali. Sasa nabii ambaye amebaki ni Gachagua. Na Gachagua vitu vyote ambaye ashaisema tumeona vikifanyika ukweli. So hata akikuja tuambie leaders wengine ni project ya Ruto ni ukweli. Mtu kama Ndindi Nyoro hatujaiona hata ukikashifu Ruto tangu hata utolewe kwa hiyo kiti yako. Mtu kama Kang'ata hatujaiona ukikashifu Ruto. Nyinyi ni maproject wa Ruto na mnakula na Ruto, na ndo kwa maana mumenyamaza. Sisi ambao tutaongea ukweli tunasema ya kwamba Gachagua ni mtu ambaye anaongea ukweli na yeye ndiye atatuambia president atakuwa nani. Wewe Ruto, njia yako iko kwa shimo na unaenda nyumbani, maana ndio unaanza kukuja ukipiga Gachagua. Wacha nikwambie, Gachagua ameshajipanga. Nasikia mnasema ati Gachagua sio msemaji wa Wakikuyu maana hajasimamisha Mbeere mtu. Hiyo ni siasa ndogo ndogo. Mbeere tushasimamisha mtu wa chama ya DP na sisi ndo tunamsupport Gachagua, anamsupport chama ya Jubilee na msupport, vyama vyote vyenye viko kwa upinzani vinasupport huyo mtu. Kwa hivyo msikuje na hiyo Kiswahili ya kusema ati kama Gachagua ni kingpin wa Mount Kenya, kwa nini hajasimamisha mtu Mbeere? Mbeere tuna support mtu wa chama ya DP kama watu wa upinzani. Na penye Gachagua amesema tutaenda, hapo ndo tutaenda, lakini tunakaa tukijua ya kwamba Ruto ni one term. Tukilala Ruto ni nini? Tukiamuka Ruto ni nini? Hata makanisa zote saizi nalia Ruto ni nini? Maana wewe Ruto ulikuja ukilia machozi ya mamba kwa makanisa, sahii tunakuombea kwa makanisa utolewe uende, mpaka manabii wenye wako kwa makanisa tunaomba tukisema Ruto akuwe nini? One term. Ni hayo tu, Mungu awabariki.